We very often play an attractive football, and sometimes we didn't win. Today we didn't play very well, but we won. That's the most important. The 3 points are the most important. We didn't give up. We make trouble to ourselves by missing a penalty, but that things happen, and we didn't give up, and we score at the end. So I think it will be 3 very important points.
Opponent weakness.
Sorry?
Opponent weakness.
No, you know, we knew from the beginning that this team will give us some troubles because, as I said, the last 13 games at home, they didn't lose one time. Not one time. So, KMC, it's a good team, and they played today, and they show us that they deserve to be fourth or fifth. So it was a really tough game, as I was expected. But the most important, I repeat, is to take 3 points. So now we will focus about the recovering, because in 2 days we will play again.
Referee decision.
No, referee decision, I think it's two real hands in the box. It's hands in the box. It's penalty. So I think it's totally normal.
Next game we have versus Biashara United.
Yes, we go to Biashara, so we will be on a poor pitch. I have to make this rotation because you know the players give a lot of efforts. So we will try to rest tonight. Tomorrow morning we will leave for Biashara, and on Saturday we need to be ready. Thank you very much.
Kazi zetu changamoto.
Moja ilikuwa sahihi, lakini moja haikuwa sahihi, na naweza kusema kama mwamuzi na yeye ni binadamu, anaweza akakosea kama gisi na sisi tunaweza tukakosea. So hilo siwezi nikalizungumzia sana, lakini nashukuru kwa kuona tumeweza mchezo salama, japo tumefungwa, lakini tumejitahidi kupambana mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu alikuwa kupanga kama leo tutashinda, ndio hivyo, tunamshukuru Mungu.
Simba wamewazidi eneo gani la uwanja?
Hakuna. Nafikiri umeona kama sisi tumeshindwa, tumecheza mpira mwanzo mwisho. Labda wanaweza kuwa walitushinda tu kutufunga bao mbili, lakini kucheza tumecheza vizuri.
Muonekane kulalamika kwenye eneo la third final kwa upande wenu wakati mnaenda kwa Simba.
Unaizungumziaje penalty?
Kuna maoneo mlikuwa mnaonewa kiasi fulani.
Nimesema mwamuzi na yeye ni binadamu kama gisi na sisi tunakosea, na yeye anaweza akakosea. Hilo tu naweza nikasema.
Umesema ameonewa katika penalty hizo mbili. Kuna moja ambayo unasema kama ni sahihi, nyingine sio sahihi. Ya kwanza, ya pili.
Ya ndio maana ya pili, ndio maana nimesema na yeye ni binadamu kama sisi. Anaweza akakosea kama gisi tunaweza tukakosea. Na sisi tumeona tumepata nafasi ya penalti lakini hakuweka, na yeye ni binadamu. So siwezi nikalizungumzia hilo sana. Tunamshukuru Mungu kwa kuona tumemaliza mchezo salama. Yusuf Ndikumana.
Ndikumana.
Yusufu Ndikumana.
Ndikumana.
Katoka mbao huyu. Mshindo kupoteza. Tathmini ya dakika 90 baada ya kupoteza kwa bao 2-1.
Okay, kwanza nashukuru Mungu kwa kumaliza salama. Mechi ilikuwa nzuri, niliona vijana walionyesha uwezo wao. Kama kawaida ukikutana na timu kama hizi mara nyingi mistake huwa ina punish. Kwa hiyo tulifanya mistake kidogo wakazitumia. Tulipata nafasi nyingi za kumaliza mechi, hatukuzitumia. Kwa hiyo all in all, hongera kwa mshindi na hongera kwa vijana wangu. Tuendelee tena kupush, tuangalie mechi iko mbele kwa sababu hii imeisha. Tu focus kwa mechi ziko mbele.
Mmoja wa mtu wako kwenye benchi la ufundi ametolewa kutokana na kulalamikia maamuzi ya mwamuzi. Kwa upande wako maamuzi ya mwamuzi ilikuwaje?
Sio mimi nimelalamika, ametolewa, mfuate muulize. Mimi siwezi kuongelea mwenye alitolewa, sijui, sikuwepo.
Performance ya mpinzani wako kwa ujumla.
Sikuiona, mimi niliangalia performance ya timu yangu.
Timu yako imecheza vizuri, imedominate sana, lakini imeshindwa kupata matokeo.
Nahitaji kuongelea.
Ni udhaifu gani umeuona?
Kama jinsi nilisema, tulipata nafasi nzuri tena nyingi, hatukuzitumia. Wenzetu wanatumia ile mistake ya experience kidogo ya vijana wangu, naona kuwa ndio imetukosi. That's all.
Maamuzi ya leo unayozungumziaje?
Mimi upande wa waamuzi nilikuwa focus na timu, nadhani nyinyi waandishi wa habari.